Leo tumekutana hapa katika kijiji hiki cha Kimalamisale na lengo kubwa likiwa ni kupanda miti eneo hili ambalo kimsingi limeathirika kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia jiografia ya eneo hili, eneo hili liko takriban kilomita 65 kuanzia 65 tunapoanza kufika eneo hili mpaka kufika lote ambalo limeathirika mpaka kilomita 70 kutoka barabara kuu ya Morogoro. Sasa utaona eneo hili liko ndani sana. Hata kufika hapa kwa kweli tumefika kwa jitihada kubwa. Tunaangalia barabara zenyewe kipindi hiki cha mvua, lakini shukuru wote tumeweza kufika salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mkarimu, ametuwezesha kufika hapa bila changamoto yoyote. Lakini utaona maeneo yanayoharibika ni maeneo yaliyo ndani ya misitu. Ukiangalia kwa pembeni, kwa nje, unaona kwamba misitu yote iko salama, lakini ukiingia ndani unakuta kwa kweli hali si shwari. Tuko hapa tunafahamu mkoa wetu ni kati ya mikoa ambayo imeathirika sana kwa changamoto hii ya ukataji miti ovyo. Tunakata miti kwa ajili ya mkaa, tunakata miti kwa ajili ya fito, tunakata miti kwa ajili ya mbao, tunakata miti kwa ajili ya kuni, lakini tunakata miti ovyo maeneo yale, maeneo mengine kwa ajili ya kuchimba mchanga na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Sasa hali hii si hali ambayo inakubalika. Miti hii kwa kiwango kikubwa, tunawashukuru wenzetu wa TFS na wadau wengine, ni miti ambayo inaendana na hali halisi ya mazingira yale. Tunafanya kurejeshea uoto katika maeneo hayo. Na utaona kwa kweli ukataji wa miti umeleta changamoto kubwa sana kwa nchi yetu, hasa mkoa wetu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Tumeanzisha kampeni hii. Mimi niwaombe wote ambao mnakaa katika maeneo haya, tuwe wasimamizi wa maeneo haya. Tumepanda miti na miti hii iweze kufikia kiwango cha kukua. Lakini nakumbuka changamoto kubwa hapa, kuna wakata miti kwa ajili ya kutayarisha mkaa na kuna wasafirishaji wa mkaa. Tumefanya jitihada, tumezungumza na makundi yote, tumeona changamoto yao ni nini. Maeneo haya yalikuwa na takriban watu wanaojihusisha na swala la kukata miti na kuchoma mkaa karibu 750 na kitu, na watu hao walikuwa wameweka ajira yao katika eneo hili, lakini ajira hiyo inahatarisha usalama wa mkoa wetu na ustawi wa mkoa wetu, unahatarisha ustawi na usalama wa nchi yetu kwa maana ya upatikanaji wa maji na uharibifu wa mazingira, lakini vile vile ni changamoto katika hali nzima ya dunia yetu. Tunafahamu huwezi kupata mvua kama tumeharibu uoto wa asili. Tumefanya jitihada, tumeongea nao na hapa Kimalamisale ni miongoni tu wa baadhi ya maeneo ambayo yameathirika kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu kabisa Kisarawe kuna changamoto kubwa, tunafahamu Kibiti kuna changamoto kubwa, tunafahamu Rufiji kuna changamoto kubwa, wilaya zote za mkoa wa Pwani, lakini maeneo haya ndiyo vinara wa uharibifu wa mazingira. Sasa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni bingwa na ni champion, kiongozi wa usimamizi wa mazingira. Nimpongeze Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye pale alipo majukumu yake makubwa ya ofisi ya Makamu wa Rais ni pamoja masuala ya muungano na masuala ya mazingira. Nimpongeze Dr. Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Rais, anashughulika na mambo ya mazingira. Lakini mpongeze na waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki mbunge kwa usimamizi mzuri, na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambao yeye vile vile anatusaidia katika kusimamia na idara zake za TFS. Kwa hiyo unaona miti tunayopanda ni mingi na tumesema milioni 9. Miti milioni 9 sio swala dogo. Maagizo ya serikali ni kila halmashauri ipande miti milioni 1.5, na mkoa wa Pwani tuna halmashauri 9. Sasa utaona tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini TFS wenzetu nao tunasaidiana na wenyewe wana malengo waliowekewa na serikali. Sasa sisi tunasema hii kazi lazima tufanye kwa pamoja. Nichukue nafasi hii nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Kibaha, nafahamu umekutana na wakataji hawa wanaofanya kazi ya kuchoma mkaa na kazi ya kukata miti kwa ajili ya kuni. Tumezungumza nao na nikupongeze pia kwa sababu tunafahamu wengi wao wanasema tunahitaji kuendelea kuwa na maisha, lazima tuishi. Lakini nakushukuru sana na nikupongeze kwa jitihada ulizofanya. Tumeshapata hekta 4,000 ambapo tunataka tufanye mashamba makubwa, block farming. Hawa wanaojihusisha na shughuli za uchomaji wa mkaa na ukataji wa kuni wapate shughuli mbadala ya kuendesha maisha yao. Lakini vile vile tumefanya jitihada, nimekutana mimi, tunafahamu kuna wakata mchomaji mkaa na kuna wasafirishaji. Huku kwenye uchomaji tunaendelea na jitihada, kama mmeona eneo hili limeharibika, lakini tumeshaondoa watu wengine wametoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamesharudi, lakini bado tuna changamoto ya wasafirishaji. Na wasafirishaji hawa wenyewe wananunua mkaa, aidha unatoka kwenye maeneo yenye vibali au maeneo yasiyo na vibali, yasiyo rasmi. Na maeneo mengi zaidi ya 70% ni maeneo ambayo yako nje ya utaratibu wa TFS. Sasa mimi niombe watendaji wa serikali wa ngazi hizo za mwanzo, katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya kata, watendaji wa chama chetu cha Mapinduzi katika ngazi hizo za mwanzo, ngazi za vijiji, ngazi za kata mpaka tarafa, hizi ngazi zote, waache kujihusisha na uharibifu wa mazingira, waache kuvunja sheria, kwa sababu tatizo kubwa, wao wanatoa vibali, wanachukua fedha, wanaruhusu watu kuharibu mazingira, wanafanya maamuzi ambayo kisheria hawana mamlaka na haya ya kufanya hivyo. Wanavunja sheria, wanavunja taratibu. Lazima chama chetu cha Mapinduzi, lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima wananchi na wadau mbalimbali tusimame pamoja kuhakikisha tunatunza mazingira. Katika ngazi ya mkoa na ngazi ya serikali, serikali kwenye ngazi zote tutawajibishana. Swala hili ni swala la kisheria, ni swala linalohusu maisha yetu sote. Hatuwezi kubali watu wachache kwa uroho wao, kwa urafi wao waingize mkoa wetu na nchi yetu kwenye matatizo ya kuharibu mazingira. Nimesema tumekutana na hao wachomaji wanaojihusisha na uchomaji mkaa na kuni, lakini mimi nakumbuka nimekutana na wasafirishaji na niwashukuru sana wasafirishaji. Tumezungumza na wakanieleza changamoto kubwa, lazima waendeshe maisha. Kuna walio na vibali na wasio na vibali. Sisi tumehakikisha vibali vinavyotolewa vitaenda vinapungua kwa kadri ya muda mpaka lengo tulilopewa na serikali, ambapo tumeambiwa ndani ya miaka 4 hivi tuache kabisa matumizi ya mkaa. Kwa tunajua tunaenda tunapunguza vibali vile, kwa sababu lazima watu waweze kupata jinsi ya kupika vile vile, sababu mkaa ni nishati. Lakini waliniambia wanatafuta jinsi ya kuendesha maisha yao. Tukiwazuia kununua mkaa, kusafirisha mkaa, watapata changamoto ya kuendesha maisha yao. Lakini jambo jema, wako tayari kufanya shughuli nyingine endapo watapata hiyo fursa. Na nilibaini miongoni mwao kuna wasomi, kuna watu wana vyeti, wamemaliza elimu ya sekondari, wengine wamemaliza elimu ya vyuo, wengine ni mafundi, kuna madriver, kuna maopereta wa mashine mbalimbali, wapo wanafanya kazi ya kusafirisha mkaa. Tumekubaliana nao waniletee ile orodha ambayo nimeshapata pale ofisini kwangu. Tumeona nani anafanya, ana ujuzi gani, nani amefaulu, ana cheti gani. Na mimi mwenyewe nimechukua jukumu, nitakutana na wenye viwanda tuweze kuwatafutia shughuli mbadala ya kufanya. Lakini tunaangalia vile vile katika kundi hilo kutafuta miradi midogo ambapo halmashauri itaweza kuwaingiza katika zile taratibu za kupata mikopo. Changamoto tunayoiona, baadhi yao wameshatoka katika umri wa tafsiri ya umri wa vijana. Tunaangalia, tutashirikiana na vyombo vya fedha tuweze kupata fedha kwa utaratibu mwingine, waweze kuwa na shughuli mbadala ya kufanya. Kwa makundi haya ya wakata mkaa, kwa makundi ya wasafirishaji, Tunashughulika nayo. Na niliwaambia wazi wakati tunakutana nao, tulizungumza kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kutekeleza agizo la serikali. Nilisema hatujadili agizo la serikali. Serikali imeshatoa maagizo, hakuna mjadala juu ya utekelezaji wa maagizo, ila sisi tunaangalia jinsi gani tutaweza kutekeleza agizo la serikali kuwa na tija na kuwa na athari ndogo kwa wananchi wetu. Lakini nichukue nafasi hii vile vile niwashukuru sana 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 wenzetu wa shirika la STAMICO, kwa sababu tunapozuia uchomaji wa mkaa na usafishaji wa mkaa lazima tuangalie wananchi wanaweza kupata nishati mbadala namna gani. Wenzetu wa STAMICO wanaanzisha kiwanda kikubwa cha kutengeneza mkaa mbadala ambao hautaharibu mazingira. Utaratibu ule unaondoa mpaka hiyo gesi ya hewa ya carbon ambayo ndio changamoto kubwa upande wa ozone. Kwa hiyo wanatayarisha kiwanda kinajengwa Kibaha. Tutakuwa tuna kiwanda kikubwa na mkoa jirani pia naona wenzetu ambao ni watumiaji wakubwa wa mkaa mkoa wa Dar es Salaam na wenyewe watakuwa na viwanda. Kwa hiyo tutaona sasa tunapozuia matumizi ya mkaa kutakuwa kuna nishati mbadala. Lakini nichukue nafasi hii vile vile niwapongeze wenzetu wa Taifa Gesi. Taifa Gesi tuna utaratibu tunaandaa kwa kushirikiana na Taifa Gesi pamoja na benki ya NMB, wamekubali kutusaidia. Hivi karibuni tumeshaanza kampeni, lakini tutakuwa tuna tukio kubwa sana ambalo tutaweza kuja na utaratibu na mkakati wa kusaidia wananchi kupata nishati mbadala bila kutegemea matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa Taifa Gesi, niwashukuru sana wenzetu wa benki ya NMB kwa sababu tunajua tutakuwa tuna nishati mbadala, lakini watatuongezea nguvu katika kurejesha hali ya mazingira kwa kupanda mito zaidi. Mimi niseme tumezindua kampeni, imezunguliwa kitaifa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dodoma. Sisi tunazindua kimkoa, lakini tumeona inawezekana. Kama mwaka jana tumeweza kupanda miti milioni 8 takriban na kitu, na mwaka huu tuna miche karibu milioni 9.5. Inawezekana, na kwa sababu tumeamua hii kuwa kampeni, basi tunaipa umuhimu mkubwa, na sisi wote nawaomba tuhakikishe tunashiriki kupanda miti na kuitunza miti.